Moja kwa moja nikiripoti kutoka London, hii hapa ni G24 Swahili. Mimi ni ERASTOMASHAURI na hizi ni habari kubwa za siku leo kutokea hapa G24 Swahili. Serikali ya Tanzania imetangaza itawaruhusu tena wanafunzi waliopata ujauzito kurejea shuleni chini ya mfumo rasmi wa elimu nchini. Tangazo hilo ni mabadiliko makubwa ya kisera na ni sehemu ya kile serikali imekitaja kuwa juhudi pana za kuondoa vikwazo vya upatikanaji wa fursa sawa ya elimu kwa wote. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia nchini Tanzania, Profesa Joyce Ndalichako, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma kuelekea katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika hapo Disemba 9 mwaka huu. Akijibu maswali kutoka kwa waandishi wa habari, Profesa Ndalichako amesema kuwa kumekuwepo na mafanikio pamoja na changamoto za hapa na pale katika sekta ya elimu nchini Tanzania na kwamba serikali inaendelea kutoa vikwazo vya upatikanaji wa fursa ya elimu kwa wanafunzi nchini humo waliokatisha masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo waliotiwa ujauzito na hivyo kushindwa kuendelea na masomo yao. Hata hivyo, kumekuwepo na mitazamo tofauti kuwa endapo wanafunzi wa kike wataruhusiwa kuendelea na masomo wakiwa wajawazito au pindi watakapojifungua, hali hiyo italeta kishawishi kwa mabinti wadogo kuanza kujihusisha na masuala ya ngono kabla ya wakati wao, ingawa waziri huyo amesema hakuna mwanamke anayependa kupata ujauzito kabla ya ndoa.
Kwanza kuhusu ujauzito kwa watoto wa kike, kwamba mtu anaweza akatamani. Ngoja nikwambie, mimi ni mama. Yaani kwanza hakuna mwanamke ambaye anapenda kupata ujauzito kabla ya ndoa. Hiyo ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye yani kwa makusudi apende kupata ujauzito kabla ya ndoa. Kwa hiyo sisi kama serikali kwanza tutaendelea kuimarisha mazingira ya mtoto wa kike. Katika maelezo yangu nimeeleza kwamba tunajenga shule 26 za bweni za watoto wa kike. Yote hiyo ni katika kuwapunguzia madhila ambayo walikuwa wanayapata wanapokuwa wanaenda shuleni. Lakini pia tutaongeza mabweni katika shule za kata ambazo ziko katika maeneo ambayo tunaona ni hatarishi, ambayo usafiri ni wa shida na umbali ni mrefu kwa watoto kwenda shuleni. Vile vile tutahakikisha kwamba shuleni tunaimarisha elimu nasaha na unasihi ili wanafunzi wafundishwe kujitambua.
Licha ya serikali ya Tanzania kutoa kauli hiyo kuelekea katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, watetezi wa masuala ya haki za binadamu nchini Tanzania wamekuwa na maoni tofauti. Bi Anna Henga ni mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania LHRC, anasema ni habari njema ingawa bado inaleta mashaka katika utekelezaji kwa kuwa hakuna sheria inayolisimamia jambo hilo. Ikumbukwe ya kwamba katika miaka ya nyuma mtoto wa kike nchini Tanzania aliyetiwa mimba hakuruhusiwa kuendelea na masomo chini ya mfumo rasmi wa elimu, hatua ambayo mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu yalitaja kuwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama G24 Swahili.